Hapa tuko kwenye hospitali ya Usa River Liganga na Mheshimiwa Mary ambaye ni diwani wa maalum ambaye pia ni kiongozi wa chama katika kata ya Usa River. Ni kweli kwamba leo ameshambuliwa na mtendaji wa kata hii ambaye anaitwa Elirehema Molel na akamfungia ofisini, amempiga sana, tumemleta hospitalini, tumeenda kuripoti polisi wakati anashughulikia fomu za wagombea.
Zoezi hili la urejeshaji wa fomu tulifanikiwa juzi tarehe 1 kurejesha fomu za vitongoji 8 ambapo kata ya Usa tuna vitongoji 9. Mmoja alishindwa kurejesha kwa sababu alikuwa na mgonjwa, lakini tukaona sio shida, akashughulike na mgonjwa kwanza ili arudishe jana ambao ni tarehe 2. Tukamaliza kurejesha, lakini kwenye changamoto za urejeshaji hatukupigiwa mihuri. Tukatoa taarifa kwa msimamizi wa uchaguzi wa wilaya, akatuambia ni mihuri hakuna, italetwa kuanzia tarehe 2 ambayo ni jana. Sasa leo nikamtafuta mtendaji sana jana bila mafanikio. Leo nikamtafuta pia akawa apokei simu yangu, ikabidi nimtafute mwananchi mmoja akae pale jirani ofisini ili akimuona aniambie tuweze kurejesha hiyo fomu iliyokuwa imebaki. Yule mwananchi akanipigia akaniambia mtendaji ameingia. Nikamchukua mgombea tukampeleka paka ofisi ya mtendaji. Mgombea akarejesha zile fomu. Wakati mtendaji anakagua zile fomu, nikamuomba mtendaji akamwambia yule mgombea kwamba tayari kila kitu amemaliza, asaini kwenye dispatch. Nikamwambia mtendaji, pamoja na hayo tulikuwa tunaomba tujue taarifa za ile mihuri, maana tuliambiwa inakuja tangu jana, ili huyu uweze kumfanyia. Akaniambia hakuna mihuri na wala haijaja. Kwa hiyo nikawa namuomba mtendaji, unatusaidiaje? Kwa sababu siku ya leo ndo ya mwisho, kesho ni uteuzi. Mtendaji